Tunahama, tumetoka Tanzania ya washirikina, Tanzania majitu yaliyorararara hivi majinga majinga, unalikanyaga nasema amenikanyaga na buti nisije nikasema kanitia kwanza, naweza kama mwanajeshi. Hiyo Tanzania imeisha. Sasa tuna Tanzania ambayo haki inatawala, niamini mimi, ambayo anayefanya kazi anakula, anayejituma anapata matokeo. Sio watu wachache wana magari kwenye nyumba zao wanaogopa hata kuyaendesha barabarani. Eti mtu ana gari la bilioni 72 ndani kwake, bilioni 72, gari lipo kwenye nyumba ya mtu, kwa sababu hawezi kuliendesha mchana. Waovu kimbia wasipofuatiwa na mtu, wanasubiria usiku. Vitoto vinatembea na dola 300,000 kwenye kwenda kasino kufanya kucheza nani, vitoto vya hao wahuni. Dola hizo unajua shilingi ngapi? Milioni kama 700 na kitu, 800 almost. Pumbavu anatembea nao kwenda kucheza kamari. Alafu kuna hospitali hazina dawa. Mwambie jirani yako, Tanzania ijayo watu watarimia meno. Mimi nakwambia kila kibaka atafungwa, watekaji watanyongwa live, yani itakuwa ni live. Sasa live tunamnyonga kopro fulani, aliyegundulika alimteka fulani, tunamteka mkuu wa polisi fulani aliyefanya hivi, tunamnyonga aliyekuwa mkuu wa mkoa aliyetoa agizo hili wazi. Mimi ninaongea haya ndivyo atakavyokuwa. Hakuna cha tunawafunga maisha, anaweza akaja mtu akawatoa. Wewe uwe mtu tukufunge maisha? Hamna. Biblia inasema yeye amwagae damu ya mtu, damu yake yeye naye itamwagwa na mtu. Lazima imwagwe. Ndivyo Biblia inavyosema, Mwanzo 9 mstari wa 6, wa 6 16. Yeah. Biblia inasema adhabu ya muuaji ni lazima naye apate haki yake ya kikatiba. Katiba ya mbinguni hii hapa. Nasemaje? Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwana, sio Mungu. Lazima apatikane mtu mmoja kusema mfunge vizuri kwenye kiti cha umeme, haya washa awe majivu. Neno la Bwana tutasema amen. Mimi nakwambia yajayo yanaumiza kwa waovu. Mimi ningekuwa mwovu naanza kutoroka sasa hivi, kwa sababu ni dakika chache zijazo. Kuna dakika za rohoni chache. Hivi jamaa vimekaa vinatukana watu mtandaoni, vyote vinajulikana, tunavyo, vitakaa gerezani, wazazi wakome kuzaa wajinga. Nilikuwa natumwa. Amna. Unafikiri anayeongea pole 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 pole, nafikiri ana roho ya Mungu, anakamata mawimbi yule baba, mbali ya kwamba anajua mambo mengi ya huko kwenye masiasa yao, lakini yatatokea yote hayo. Nakwambia kwa kama ulikuwa umekatia inchi tamaa, acha safari hata usipoomba, yani uhitaji hata kuomba, yani maombi achana nayo, wewe anza kula na kufurahi. Investment iliyofika kwenye kitu imekamilika. Uwekezaji wa maombi umeshaisha. Wewe anza kucheza, anza kuwasimulia wenzako, tumeambiwa leo.